Naendelea kukuchana kwamba Wakabet ndo betting company kutoka Tanzania ambayo anafanya ushinde hela nyingi zaidi. Tandika mkekako nao, ukiingia sehemu ya kujisajili pale, andika jina lako, andika nambari yako ya simu, nambari yako ya siri. Baada ya hapo utaingiza key code ambayo ni EATV. After hapo utapata bonus ya 100% ya karibu pamoja na teleza bonus hizi zitakufanya ushinde hela nyingi zaidi na kwa urahisi zaidi. Hebu fanye hivyo nao kupitia Wakabet do. Top story kutoka eNewz inamhusisha Aika kutoka Navy Kenzo. Anasema kwamba anatamani ustaa wa baadhi ya mastaa kutoka Pabongo ili aweze kufanya biashara zaidi na kujipanua kama mfanyabiashara au mtu ambaye anaingiza kipato kikubwa zaidi kutokana na vile ambavyo atakuwa amelijenga jina lake kama jinsi ambavyo walivyojenga majina watu wengine. Anasema kwamba hata mjengo ambao wanaishi for now so ndoto zao, na ndio maana wanajenga nyumba fulani jingine ambao wanaweza kaishi na watoto wao na nini, na hiyo nyumba ambayo wanaishi sasa hivi inaweza kawa office times za baadaye baadaye. Na hii ni kulingana tu na jinsi ambavyo yeye anaamini akijenga jina lake likawa kubwa zaidi, basi mchele utaongezeka na michongo yote itakaa sawa. Da Saika kupitia eNewz.
Ninavyoona.
Yes.
Huu ni Uchaga.
Itakuwa mama Mwarabu, baba Mchaga, wote wafanya biashara. Yeah, wote ni watu wenye asili ya biashara.
Yeah, unafikiri kuna watu wanapoteza opportunity especially wenye majina yao ya kuyatumia wanapofika sehemu fulani? Let's say wewe umejifungua umeona kuna hiki. Unadhani kuna wasanii ambao wana ustaa au wana umaarufu afu wanashindwa kuutumia kufanya kitu fulani ili ku make up zaidi?
Sipendi kuongea hivyo nikaonekana ni mtu mbaya, but yes, kuna sometimes mimi mwenyewe nikiangalia wasanii fulani nasema ningekuwa huyo ningefanya kitu fulani, ningekuwa ningefanya kitu fulani kwa majina alionao na opportunity walizopata, na Tanzania ni watu ambao wana support sana. Kwa hiyo mimi kama Aika nimeamua kutumia opportunity kutengeneza pale ninapoona kuna fursa naitumia.
Aika, kuna wasanii unaoangalia unahisi wanakuzidi umaarufu?
Wengi sana, na ninaheshimu hicho kitu kuhusu umaarufu wao, na ni kitu ambacho msanii ukishakikubali utafanikiwa sana.
Una ndoto ya kuwa maarufu zaidi ya ulipo?
Umaarufu mimi sio kitu ambacho nakitafuta. Nachotafuta mimi niishi maisha, nifurahi, nitengeneze mziki mzuri, nifanye biashara. Hicho ndo mimi ambacho najivunia zaidi ya umaarufu.
Watu wanahisi ile nyumba ya gharama mlioitengeneza ni kama mshamaliza kwenye maisha yenu.
Bado, maana nyumba ninayotaka kuishi kabisa mimi kama mimi na Nahreel, sio ile tunaoishi sasa hivi.
Unasema?
Hapana, sio.
Ile ni ya watoto.
Watoto baadaye tunaweza tukaifanya ofisi. Yeah.
So nyumba yako itakuwa na thamani ya mabili trillion.
Jamani, thamani siwezi kuongelea sasa hivi mpaka tumalizane na architecture anayeichora.
Oh yeah.
Yeah.
So kwa sasa hivi plani zipo, mmeshaanza?
Yeah, of course tushaanza.
Okay, mna watoto lakini.
Tunao, ya inabidi watoto wakue kwenye mazingira fulani hivi makubwa zaidi ya hapa kwa jinsi tulivyoona. Mwanzoni tulikuwa tunatengeneza ili tumalize tuingie tu kwenye nyumba yetu, lakini sasa hivi sasa tuna mipango mikubwa ya kuingia kwenye eneo kubwa, watoto wacheze, watoto wafanye hivi na mambo hayo makubwa zaidi, waenjoy zaidi.
Shorty got that face, me I show him for real. Yeah, like them crazy, just want to come in. And he got the waist, me I bend it for real. We gon' let the place, me I tell him coming now. Hey, tavo mnyongea. Oh, tavo mnyongea. Hey, tavo mnyongea. Oh, tamu kolea. Me want a man with a long, long fella. Asinikate simu wala stress za mahela. Me want a long, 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 long fella. Me want a long, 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 long fella.
If she let me touch it, me hear ting ting. Me got a long, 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 long fella. Me can't see the body like the waist that spring. Me got a long.
OJ anakukumbusha kwamba Unforgettable Tour Ali Kiba inadondoka pande za Tabora, Tanzania. Amen, itakuwa ni tarehe 28, kwa tarehe 28 kutakuwa kuna zoezi zima kuanzia saa 1 asubuhi. Nazungumzia pale viwanja vya Chipukizi. Amen, Ali Kiba, timu zima ya madaktari bingwa pamoja na Tabora watakuwa wanatoa ushauri wa kiafya, kupima watu afya, lakini pia kuwapatia matibabu yale ambayo yanawezekana, si ndivyo? Baada ya hapo hilo zoezi litafanyika kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 10 jioni, itakuwa ni siku ya tarehe 28. Tarehe 29 Ali Kiba saa 4 asubuhi atakuwa chuo cha ardhi Tabora pale mpaka mida fulani vya saa 7 kamili za mchana. Then atatoka pale atakwenda mpaka uwanja wa Chipukizi ambapo kitapigwa bonge moja la kindiki kati ya timu Kiba na timu kutoka Tabora pale. Itakuwa ni katika uwanja wa Chipukizi pale, kwa hiyo kitawaka kinoma. So wanangu wa Tabora inabidi mjipange, timu Kiba anakuja pale nini? Yeah. Ili tusisiane aibu, au sio bana? Yeah, mchongo unatakiwa uwe like that. Baada ya hapo sasa game ikishamalizika tarehe 30, B-Day party ya King Kiba inafanyika Al Hassan Mwinyi pale kuanzia mida ya saa 12 kamili jioni. Kiingilio ni shilingi 10,000 tu. Kwa hiyo kama wewe ni mkazi wa Tabora basi hakikisha kwamba una jive pale. Mimi pia nitakuwepo. Au ni aje ni aje? Oh man.
Aika amezungumza kuhusiana na issue ya kukaa na mwanaume mmoja kwa muda mrefu, yani mpenzi mmoja tu. Watu wanamfahamu Nahreel ni Nahreel. Umeona aje kumuona Aika akiwa na kona kona nyingi. So anasema kwamba hii ni raha zaidi kwa sababu anaenjoy kuwa na mwanaume mmoja kuliko kuwa na wanaume wengi. Anaamini kuwa na mwanaume mmoja yani ndio kitu fulani hivi ambacho kinamfanya hata sometimes ukienda sehemu unakula bata kwa kujiachia and stuff like that, man. Tofauti na ukiwa na wanaume wengi, sometimes unaweza kuwa mpweke na nini. For now anaamini kwamba kustick na Nahreel pia kumesaidia vitu fulani hivi kujengeka, yani kupeana ushauri wa kimaisha and thing like that.
Mimi najiheshimu sana, najikubali na sipendi mambo mengi. Na nikipenda nimependa. Labda hilo pia inabidi ni kitu muhimu sana. Pia nakuwa naheshimu watu sana. Kwa hiyo partner wangu ni mtu ambaye namuheshimu sana. Siwezi nikafanya vitu vya ajabu leo kumwaibisha au kujiaibisha mimi. Ndio maana nimeanza kwa kusema kwamba ninajiheshimu sana. Kama ni bata, kama ni maisha ya kula, yani hakuna kitu ambacho sijaishi kama hivyo unavyosema. Nimeenjoy maisha, lakini nadhani nimeenjoy zaidi nilivyokuwa na mtu wangu. Ninavyokuwa na Nahreel pale tukienda kula bata, tukienda kufanya chochote, everything tunapofanya, unapokuwa na mtu unafanya naye hivyo vitu kwa muda mrefu pamoja, inakuwa ni ina raha zaidi ya kubadilisha leo uko na huku, leo uko huku, leo uko na huyu. Inakuwa haina raha because at the end of the day unajikuta mpweke. Kwa hiyo unapokuwa na mtu ambaye una enjoy naye maisha, unajikuta unajenga maisha zaidi, unafurahia. Ukiwa na idea zako, yule rafiki yako atakusaidia, yule partner wako atakusaidia, atakupush, atakupa hata ideas zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani nilichokipitia kwenye maisha yangu na ninachomshukuru Mungu ni kwamba hivi vitu vyote vimetokea kwa ajili nimeanza kwanza kwa kujiheshimu mimi mwenyewe.
Hakuna changamoto ambayo umeipata kama mwanamke kutoka kwa Nahreel iliyokuumiza na ukahisi huyu mtu mimi bwana hapa da ni star tu, inabidi niishi tu kibishi kwa sababu tayari najiheshimu kama Haika?
Hakuna, mimi ni mtu ambaye ni mkweli sana kwa
Unataka kuniambia Nahreel huwa hajawahi kukucheat?
hiyo
Hujawahi fumania message zake?
jamani, haya maswali.
Hujawahi kuhisi ana mtu?
Hivi vitu vyote kwenye relationship vinatokea. Kumuhisi mtu anakuchiti, kuhisi mtu anachati, kuhisi hivyo vitu vyote. Ndio maana sisi tumeamua kuweka simu zetu pale mbele. Kwa hiyo unapomwona labda Nahreel akianza leo kuficha simu, kutakuwa kuna tatizo labda. Vipi mbona unaficha simu au nini? Tunayaongea, tuna discuss, tuko free. Sio watu ambao Nahreel pia ananiheshimu sana, sio watu ambao tunapenda kufanya huo ujinga. Na tulishaongea kwamba inapofika muda unaona kweli haupo tayari kuwa na mimi, tuyaongee tumalizane vizuri. Kwa sisi wote wauni. Kwa hiyo hamna haja ya kufichana, au mimi sio mtu ambaye nitalia au nitajiua au nitafanya nini au yeye, wote tuta move on kwa ajili tumesha enjoy mpaka hapa tulipofika, tumeenjoy sana maisha pamoja.
Kubwa ambayo aliwahi kukupa Nahreel, wewe hukuitegemea na hamkutafuta pamoja ni ipi?
Kuna pete Nahreel ambaye alinitengenezea, aliichora kwenye nani, Nahreel ni mchoraji mzuri sana. Alichora mwaka 2012. Alichora akaitengeneza, alafu akanipa. Bahati mbaya nimeipoteza hiyo kama miaka miwili iliyopita. Lakini hiyo ni zawadi ambayo mimi ilishangaza. Ilikuwa ni pete tu, sitasema ni pete ya nini, lakini ilikuwa ni pete fulani ambayo ilikuwa ni ya gharama. Ilikuwa ni kitu by then alikuwa, nilishangaa aliwezaje ku afford ile kitu, lakini nilikuja tu kujua kwamba ni mtu ambaye alitaka kunipa kitu special nisisahau, ndio maana nakiongelea mpaka leo.
And I'm loving you, my baby. Shakuweka moyoni. And I'm loving you, my baby. Shakuweka moyoni.
Wangu mwandani, mapenzi matamu nayatamani. Mpenzi jamani, nishike mkono.